Habari zenu, karibuni kwenye video nyingine kuhusu kansa ya matiti. Bado tuko katika mwezi wa Oktoba na tutaendelea kuzungumzia maradhi haya. Video zilopita nilizungumza kuhusu vipimo vya kansa ya matiti na pia ni vitu gani vinaosababisha kansa in general. Leo nitawaambia vile vitu ambao vasababisha kansa ya matiti haswa. Vitu viwili vya kwanza nilisema katika video iliyopita. Navo ni kuvuta sigara na kunywa tembo. Kuvuta sigara ni kitu ambacho chaongeza riski ya kansa yoyote, si ya matiti peke yake, ya mwili mzima. Na kunywa tembo ni vitu ambao vasababisha sana kansa ya matumbo na ndia ya kupitisha chakula na kensa ya matiti. Kuhusu kensa ya matiti, kama mtu yuanwa glasi moja tu kwa siku, pia riski yake yaongezeka. Kwa hivyo sana watuambia watu kama waweza kuwata ni bora zote mbili, kuvuta sigara na kunywa tembo. Vitu vingine vinaosababisha kensa ya matiti, yani si vasababisha lakini risk ni zaidi, ni kitu cha kwanza kuwa mwanamke. Kwa nini nasema kuwa mwanamke? Kwa sababu kensa ya matiti pia yaathiri wanaume, haipati wanawake peke yao, lakini ya affect wanawake zaidi mara 100 kuliko wanaume, lakini na wanaume pia waweza kupata, sema ni rare. Jambo lingine ni mwanamke ama mwanamume, kila umri wake ukizidi, kila ile riski yake ya kupata kensa ya matiti ikiongezeka. Na jambo lingine ni kama mtu wewe una watu katika familia yako wamewahi kupata kensa ya matiti, na hao watu ni ndugu yako, mamako ama mtoto wako. Kama ni cousin yaweza kuongeza risk, lakini si sana kama wale ambao ni immediate, yani ni ndugu, mama, mtoto. Na hata kama hawa watu ile kansa walopata si ya matiti, tuseme ni ya mayai, yani ya ovary, basi pia waweza ikaongeza risk yako wewe ya kupata kensa ima ya ovary ama ya matiti. Jambo la mwisho ni watu wanaofanya night shift, yani wafanya kazi za usiku, kama sisi madaktari, manasi, watu wote wanaofanya mahospitali, kazi yoyote ambao ya kufanya usilale usiku, ama ni jambo lolote ambao la kufanya usilale usiku, hiyo yaongeza risk ya kupata kensa ya matiti. Kama hulali vizuri, risk yako yaongezeka pia. Kwa hivyo sana watuambia watu bora uwe ukipata usingizi mzuri usiku, si mtana. Usingizi wa usiku ndo bora kuliko wa mtana. Sasa watu kama sisi hatuna budi, kazi ni lazima zifanywe, wagonjwa wakija usiku ni lazima tuwatibu. Sasa sisi tutaomba Mungu tu. Kuna mambo mengine ambayo yasemekana yapunguza risk ya kensa ya matiti. Yaani badala ya kuongeza yapunguza, ama ya hifadhi, ya protect kutokamana na kensa ya matiti. Vitu hivyo ni viwili. Cha kwanza ni kunyonyesha mtoto. Utasikia sana waambia mnyonyeshe mtoto ni bora kwa yule mtoto, na hiyo ni kweli, lakini pia ni bora kwa yule mama anayenyonyesha. Manake ni hivyo, yapunguza risk ya kensa ya matiti. Na kila ukimnyonyesha mtoto kwa muda mrefu, kila ikiwa bora. Ukitimiza miaka 2 ndo bora zaidi. Na si lazima iwe wamnyonyesha mtoto ukiwa unamshika. Waweza ukapump, uyatoa yale maziwa, umpe mtoto. Hiyo pia haina shida. Jambo la pili ni kufanya exercise. Watu wadharau sana exercise. Na ni kitu muhimu, si kwa ku lose weight peke yake, yani kukonda, lakini ni katika vitu ambao vapunguza risk ya mtu kupata Kensa, haswa kensa ya matiti na ya matumbo. Na sasa kuna mambo mengine zaidi ambao pia yaongeza riski ya kensa ya matiti, lakini sitoyazungumza hivi sasa. Kama una maswali yoyote, andika kwenye comment na nitakujibu kwa haraka. Asanteni kwa kuangalia na mubaki na afya njema.